Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipa nafasi ya kuchangia azimio hili japo kwa uchache kwa hizi dakika chache ambazo umetugawia. Lakini napatwa na mshtuko mkubwa kuona ni kwa nini tunaanza kupongezana mwanzo wa safari. Tumezoea kupongezana pale kazi inapokamilika. Kuundwa kwa tume hakujaanza leo, hakujaanza jana. Nikiwa niko mwanafunzi sekondari miaka ya 97 98 tulikuwa tunaona Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliunda tume zikafanya kazi. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliunda tume zikafanya kazi. Hawa wote tungeanza kuwapongeza pale tu walipounda tume mwanzoni kabla ya kazi kukamilika, tungekuwa tuko wapi? Lazima tuache kazi ifanyike. Madini bado yanaibiwa kwa kiasi kikubwa migodini. Leo tukianza kupongeza kuzuia makanikia peke yake, tunakuwa tunakosea. Lakini kwenye maisha kuna vitu viwili vya kuchagua. Ama uchague kuwa mtendaji au uchague kuwa mshangiliaji. Bunge tunaamua kuchagua kuwa washangiliaji. Hili ni jambo la kusikitisha. Tuliamua kubeza hoja nzito zinazohusu kuyalinda madini yetu wakati muafaka. Wakina Peter Serukamba hawa walipiga kelele hapa. Hamisi Kigwangalla huyu alikamatwa na kuteswa huko kwa sababu ya madini. Peter Mnyika, Tundu Lissu, Zitto Kabwe walizungumza mambo haya na tuliamua kuwabeza. Leo kwa sababu imepigwa ngoma na tunayompenda, tumeamua kuishangilia. Tunaishangilia kwa sauti zile zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitendee haki bunge hili. Tunapoingia hapa bungeni tuvae viatu vya kibunge, tuenee ili tuishauri serikali na tusigeuze kuwa washangiliaji tu wa serikali. Inasikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tukilichukulia jambo hili rahisi rahisi kama vile limekwisha na kilichofanyika ndio kinatosha, tunapoteza rasilimali za nchi hii. Kama bunge tukae na tuone kwamba kama rais na yeye ndio ana nia nzuri kiasi hiki, na sisi bunge tumsaidie kwa kupressurize sheria zote za mikataba, tuzifanyie amendment hapa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapande ya dhahabu bado yanaendelea kuondoka. Na kwa sababu tayari hizi indicator za kuzuia zimeanza, tukichukua muda mrefu kabla hatujayazuia haya, watu wataongeza spidi ya kuziiba kwa sababu wanajua mwisho wao unakaribia. Tuongeze nguvu ya kuzuia rasilimali zetu ziache kuibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupongezana ni jambo dogo sana, tunaweza kupongezana wakati wowote na wala sio rasmi tukapongezana kwenye bunge. Tunaweza kupongezana kwenye mabaraza ya kahawa, tunaweza kupongezana.
Asante.